Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Je, bado unapata changamoto ya kuona matokeo yako? Nitaweka linki kwenye comment ya kukupeleka moja kwa moja kwenye matokeo yako. Lakini jinsi ya kuyatazama tena matokeo yako, unachotakiwa kufanya, unatakiwa uingie kwenye Google Chrome. Mimi nakuelekeza kabisa, hii hapa Google Chrome. Unaikliki Google Chrome. Ukishaikliki Google Chrome, ikifunguka namna hii, ikifunguka tu namna hii hapa, we andika neno hapa juu NECTA. Sawa, andika neno NECTA namna hii. Ukishaandika ile neno NECTA una search. Sawa? Ukisha search wewe ukifungua, njoo moja kwa moja kwenye neno limeandikwa CSEE result. Sawa? Ukilikliki tu, ili achana nalo kwa sababu bado hapa hayajafika. Ukifungua njoo kwenye hii NECTA yenyewe juu. Sawa? Ukishafungua hii NECTA yenyewe juu, uta scroll down, utakuja hapo utakuta yameandikwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 2023. Wewe utakachokifanya ndio utabonyeza hayo ambayo ndio yanakuhusu. Zitafunguka shule nyingi sana namna hii. Unaipataje shule yako? Unaweza ukatafuta moja moja. Lakini kama unaona hiyo inakusumbua kuipata, wewe utakachokifanya sasa, utabonyeza hiki kimstari hapa juu chekundu hiki. Ukibonyeza kitafungua namna hii, na wewe utakuja sehemu hii pameandikwa find in page, hii hapa. Utaikliki pap. Unaona hapa juu patakuja. Kwa hiyo hapo utaandika shule yako yoyote. Sijui Tambaza. Unaona zinafunguka. Ukiandika tu neno unaona shule yenyewe inajileta. So unaona kama hapa. Unaweza ukaandika labda Kivule. Unaona inajisearch, mwisho wa siku inajileta hii hapa. Kwa hiyo ukishaandika ile shule yako itafunguka, utaona inajileta au hapo Kivule hivyo hivyo. Kwa hiyo ukishafungua hiyo wewe utaandika, utaibonyeza hiyo shule yako. Na ukibonyeza hiyo shule yako basi unakuwa unajua namba yako ya mtihani au namba ya mtoto wako ya mtihani, unaangalia, unaona amefaulu namna gani, basi unakuwa umemaliza. Hivyo ndivyo namna ya kuangalia matokeo. Kama una swali lolote niandikie kwenye comment, iwe ni ya shule iwe chochote, iwe niandikie kwenye comment, nitakusaidia namna ya kuyapata. Thanks for watching, see you next time. It's me Teacher D, bye bye.